Je, yaruhusiwa kuumika? Kuumika yani cupping. Yaruhusiwa kuumika ukiwa umefunga? Kwa maana kuruhusiwa ni vipi? Maanake wajua lazima Kiswahili tukiweke wazi. Ni uzuri umike ukiwa umefunga, au ukifunga ukiumika saumu yako haina neno? Ndio maana waruhusiwa. Naam, waruhusiwa, lakini hukupendekezwa ukifunga ufanye nini? Uumike. Kwa maana anayeumika saumu yake haitanguki, kwa sababu iko hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliumika na yeye amefunga, na iko hadithi Mtume alikataza mtu asiumike ikiwa yeye amefunga. Sasa tutakombaini vipi? Yeye aliumika kwa sababu yeye mwenyewe aliumika, kuonesha anayeweza. Kuna watu wamekula na akimaliza kuumika watabani. Usende ukaumika na wewe umefunga ukadhurika, kisha ukaisingizia ni saumu. Lakini iwapo wajiona uko strong, waweza kuumika na haitokuathiri, umika, haina neno. Tumefahamu hapa tofauti. Usije ukasingizia, leo nasikia vibaya ni vile ninafunga. Kuna watu waweza kufunga na wakaumika. Kwani hutolewi chakula wewe? Hutolewa damu tu. Na kitu chochote ni psychological. Kitu chochote psychological. Ukitia hamu damu tolewa, basi na damu nyingine hutoka ile kwa kushika hamu, lakini damu tu toka basi. Toka hata itoke. Tolewa pointi moja mbili ule kama si. Kwa hiyo kisharia si makosa mtu kuumika akiwa amefunga, lakini je, ni uzuri? Si uzuri.
Kwa hivyo kumaanisha ustadhi, kuna swala la pili ni kama umelijibu, alikuwa uliza kama kutoa damu ni sawa, kutoa damu point moja.
Tumefahamu? Ehe, sasa masala kutoa damu. Je, yafaa kwenda kutoa damu?
Swali la pili.
Je, yafaa kutoa damu ukiwa umefunga? Yafaa kwa sharti. Hakikisha yule mwenye kukutoa damu, hawa wenye kutoa damu zingine wana makosa mamoya hufanya. Haya si makosa, huvuta ile damu. Ile damu imeingia kwenye bomba, damu ikisha kuingia kwenye bomba si yako tena, ilikuwa ni yako lakini si yako tena. Wajua kutia damu haifai. Ukiwa umefunga kutia damu haifai. Kula na wewe huna damu, utakufunga nini na wewe? Utakufa kabisa. Nena mstadhi, ikiwa mmefunga nafaa kutia damu? He, wewe umefunga wewe kweli huna damu waweza kufunga wewe? Kama huna damu na wafunga hufai kutiwa damu wewe. Mwenye kutiwa damu maana hana damu, na kufunga yataka mwenye damu. Sasa kutoa damu si tatizo, ila akiitoa ile damu ikiingia kwenye bomba hakikisha mwambie asiirudishe. Sengine pengine hupiga tena bomba akakurudishia. Kile kilotoka ni kama mate. Haya mate yakiwa mdomoni wafaa kuyamiza huyafai? Lakini nikiyatupa hapa ya nani haya mate? Lakini sifai. Sema mbona yalikuwa hapa kweli ni yangu yafaa, lakini yakitoka na ile damu ilikuwa iko kwangu haina neno, nikirudisha si yangu tena, damu yangu haifai. Sasa hakikisha akikuvuta lile bomba asirudishe ile damu, basi yate tu itoke, haina neno, toke mpaka imalizike. Si imalizike mwilini, yani imalizike kile kiasi kitakiwao, imalizike, si unayota malizika. Tumefahamu ha?